Wa Daudi kama inenavyo Injili yangu.
Unaona hii injili ni ya Paulo.
Good. Haya. Okay.
Paulo ana injili yake, Mathayo ana yake, Marko ana yake, Luka ana yake na Yohana ana yake.
Okay. Okay.
Yao ambao kwamba ndio wanajua kwenye walitoa. Lakini injili aliyoteremshiwa Yesu mwana wa Mariam, ama injili ambayo kwamba mwana wa Mariam, Isa mwana wa Mariam aliletewa ndio hii. Mwenyezi Mungu anasema akamteremshia Nabii Isa injili, na injili yenyewe kazi yake ilikuwa ni 61:6 Qur'ani. Wacha nifungue nishikie tu hivyo, 61:6 Qur'ani, injili ya Nabii Isa ambayo ilikuwa kwa lugha ya Aramaic ile aliyoteremshiwa, kazi yake ilikuwa hii 61:6 Qur'ani.
Na moja ni hapa.
61 ni huku na hapa sita, ndio hii.
Na moja ni hapa sita.
Na wakumbuke aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam kuwaambia Mayahudi, sio kuambia Wakristo, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakayejia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad. Naona? Kwa hivyo Injili, na utakubaliana mimi, ni habari njema, ni ũhoro mwega kana tiguo? Ni ũhoro mwega. Ũhoro mwega ũkoniĩ kĩ? Gũka kwa mũnabii wa Ngai wa mũico Muhammad. Koguo Jesu agĩthiĩ rĩ, nĩerire ciana cia Isiraeli, ti Kristo, akĩra ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, kendekia point. Narudi. Hawa wanaelewa hiyo lugha. Akĩmera atĩrĩrĩ, he mũnabii ũroka thutha wakwa na lugha ya Aramaic. No arĩa mathire kwandĩka mabuku maya rĩ, makĩeheria ũhoro ũyũ. Nĩkĩo Ngai arauga Korani rĩ, yokire gwĩka atĩa? Gũcokia marĩa mothe marĩ Taurati-inĩ, marĩ Zaburi-inĩ na marĩ Injili-inĩ. Koguo Injili ya Yesu iliteremshwa na malaika, haikuandikwa. Kama vile Daudi aliteremshwa kitabu, kama vile Nabii Musa, kama vile Mtume Muhammad anateremshwa. Nabii anahifadhi maneno, alafu wale watu wake kuandika ndio wanaandika. Kwa hivyo Injili ya Yesu ililetwa na malaika kwa Nabii Isa na ilikuwa imetaja Muhammad. Taurati ya Musa ilikuwa imetaja Muhammad kuwa kuna mtume atakuja wa mwisho, na ni historia iko. Kwa hivyo haya mambo yote ukiangalia Injili ya Paulo ameandika yeye mwenyewe, ya Mathayo ameandika, na haifanani na ya Marko, ya Marko haifanani na ya Luka, na ya Luka haifanani na Yohana. Kwa hivyo ni hiyo tu nilikuwa nataka kuchangia, alafu nilikuwa kile kipengele naomba nipate dakika mbili bwana mwenyekiti, tudhibitishe, ni utamalizia, tudhibitishe Yesu na wana wa Israeli waliomfuata walikuwa ni Waislamu na walikuwa wanaingia msikiti.
Okay. Kulingana na hiyo andiko nimesoma na kimsingi nimesema Injili ni habari njema. Nakubali na wewe.
Na tukakubaliana ni good news.
Good news, right?
Kwa Kigiriki inaitwa gospel.
Yeah, turudi katika hiyo maandiko Ustadhi amesoma Timotheo wa pili 2:8. Mahali Paulo anasema ya kwamba remember Jesus Christ. Anaambia kanisa la Waefeso ya kwamba wakumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu, mzao wa Daudi. Na hiyo ndio injili ya nani? Ya Paulo. Kwa hiyo nini anaongea kuhusu?
Anajua kuhusu kifo cha Yesu.
Okay, na imekuwa injili yake aje? Kama okay, kwa mfano wewe ukienda kule Ukalenjin, waambie Wakalenjin, waambie ya kwamba mkumbuke ya kwamba mtume wa mwisho ni Muhammad, na hiyo ndiyo injili yangu kwenu. Umewapea injili yako binafsi ama ni kuhusu Muhammad? Tupe kweli, umeenda Ukalenjin, umeambia kwamba mkumbuke ya kwamba mtume Muhammad ndiye nabii wa mwisho, na hiyo ndiyo injili yangu kwenu. Umewahubiria injili yako ama umewaambia kuhusu Muhammad?
Sasa hapo kidogo nikurekebishe kwa maana
Umewafikishia risala. Umewafikishia ujumbe.
hapo kidogo ningependa kuweka sawa kwa maana nimefika kwa Wakalenjin kule nimehubiria.
Nataka ujibu.
Siwezi kusema na hiyo ndio injili yangu.
I think inafaa
Ama na hayo ndio maneno itakuwa hapo injili, itakuwa hiyo maneno ni yangu mimi. Unaona bana, injili inafaa iwe ya Mungu. Ushanipata? Kwa hivyo ikiwa mimi nawaambia wale Wakalenjin jamani, nimekuja kuhubiria, lakini mwisho nikasoma aya ya Qur'ani, nikwambia na hiyo ndio injili yangu, basi injili yangu kwenu.
kwenu.
Hapa hata afadhali niseme haya ndio mawaidha yangu kwenu, ama haya ndio aya Mwenyezi Mungu amenituma ama Mwenyezi Mungu ameleta nao kwenu.
Hiyo ni maneno yako.
Okay.
Lakini ikiwa ndasema moja kwa moja na hii ndio injili yangu, basi watafahamu ya kwamba hicho kitabu ama hiyo maneno ninayozungumza si maneno ya Mungu, bali ni maneno ambayo kwamba yananihusu mimi binafsi.
Haya, either way, nikienda niambie watu ya kwamba niende kule kwetu Nyandarua Mount Kenya, niwaambie ya kwamba leo tuseme leo nimekuwa Muislamu na nimeenda Nyandarua pale penye hakuna msikiti, nataka watu wakuwe na msikiti pale, niwapelekee injili ya Uislamu. Mimi kitu ya kwanza nimewazaa kiroho katika Uislamu.
Kwa hivyo nimekuwa baba yao Kiislamu. Lakini haimaanishi ya kwamba niko na authority juu yao. Ni vile tu nimewapelekea nini injili ya Uislamu kule. Hivyo hivyo tu nikiwaambia ya kwamba Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba Mtume Muhammad ndiye nabii wa mwisho kwenu na hamna mtume mwingine, na hiyo ndio injili nimewapelekea nyinyi. Unaona?
Hapo ni sawa, hapo inaweza kuwa sawa.
Unaona? Ndio injili nimewaletea mimi, injili ndio yangu nimewaletea.
Lakini si injili yangu.
Kuhusu nani?
Lakini ananukuu maneno.
Sikiza, sikiza hapa kuna kitu the protocol, the object, the point of reference ni nani? Paulo anaambia kuhusu Yesu Kristo. Hawape maneno yake, anawaambia kuhusu nani? Yesu Kristo. The same unasema ya kwamba my focus is Muhammad, not about myself. Unaona? Paulo focus si kwake binafsi, ni nani alikufa? Anasema, anaongea kuhusu nini? Mkumbuke yenye alikufa na akafufuka, mzaliwa wa Daudi, na hiyo ndio injili yangu. Hiyo imekuwa injili yake aje? Na anaongea kuhusu mtu fulani. Hapa imekuwa injili yake aje?
Sasa kitu kimoja mimi ningependa kujulisha na kuambia kwamba ndio tusichanganye mada, kwa maana leo tukizungumza masuala ya Paulo, unajua Paulo si mtume. Sisi Waislamu tuna imani kwamba Paulo si mtume wa Mungu.
Hiyo zitakuja baadaye, siku nyingine.
Hiyo itakuja baadaye. Wala Paulo hakutumwa na Yesu. Hiyo itakuja mada ambayo kwamba itakuja. Sasa mimi tunakuja kwako ili tusiwe tumeegemea pande moja. Sisi tumejaribu kuonesha kwamba Uislamu ulikuwepo tangu hapo awali. Uislamu Mtume Muhammad amekuja kukamilisha, si kwamba amekuja kuanzisha. Kwa maana Uislamu tunasema Uislamu maana yake unyenyekevu, na pia Yesu pia vile vile amejiita kwamba yeye ni Muislamu.
Lakini alijenga kanisa.
Hakuna popote Yesu alijenga kanisa.
Okay. Lakini alisema okay.
Na ndio
Na si uliniambia, na kikesa uliniambia aje? Uliniambia kwamba Muislamu yeyote mwenye haamini Yesu Kristo na maneno yake, unaweza kubali mtume na ukatae maneno yake.
sasa kitu kimoja ningependa nisomee kitabu cha kabla sijaenda mbele ya Ali. Ngoja nisomee Yohana 5:30 5:31.
Okay, Yohana.
Yesu anasema na
Yohana
nikijishuhudia ushuhuda wangu.
5:30.
Umeifungua
Yohana, unaona macho yanakusumbua kidogo. 5:30 sijakosema.
Yohana 5:30 iko
Angalia mtume anasema
5:30
ndio.
Nasema kwa Kiingereza hivi, by myself.
ndio hii hapa. Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe, kama nisikiavyo ndivyo nihukumuvyo, na hukumu yangu ni ya haki, kwa sababu siyatafuti mapenzi yangu mimi, bali mapenzi yake aliyenipeleka.
Mimi
Mimi nikijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu si kweli.
Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake sio nini?
Kweli.
Ni kweli hapo? Ni kweli ama?
Kulingana na maandishi hapo iko sawa.
Kwa hivyo ushuhuda wake sio nini?
Okay, anasema akijishuhudia si kweli. Kulingana na hiyo maandishi uko sawa.
Ndio. Yaani kumbe ushuhuda wake si kweli. Ikiwa ushuhuda wa Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe ushuhuda wake si kweli. Kwa hivyo akisema atajenga kanisa, kwa hivyo si kweli.
Haya, okay. Kulingana na hiyo andiko umesema vizuri, lakini nimekuuliza wewe kwa tokea mwanzo uliniambia ya kwamba Muislamu yoyote mwenye haamini Yesu Kristo si Muislamu number one. Ukasema Muislamu kamili ni mwenye anaamini Yesu alikuwa nabii wa nani? Wa Mungu. Na katika hiyo maandiko hii imesema ya kwamba hajishuhudia mwenyewe si kweli. Haya, that's another thing. Sasa nikakuuliza saa hii, nikuuliza saa hii. Unaweza kubali mtume na ukatae maneno yake? Saa hizi naweza kubali Muhammad kama mtume wa Mungu, alafu nikatae na maandishi yake. Naweza kuwa ya kweli hiyo?
Je, ikiwa huyo mtume atasema maneno yangu si ya kweli, utazidi kuifuata?
Yeah, okay. Kama nimeamini ni mtume, inamaanisha ya kwamba chochote asemacho, zona nitaamini.
Bas, very good. Kwa hivyo Yesu ni mtume na katika utume wake amesema mambo yake anayozungumza sio nini?
Okay, si ukweli.
Kwa hivyo kumaanisha kwamba hayo maneno ya kanisa sio nini?
Haya, okay, si kulingana na wewe si ukweli, but sasa that inamaanisha ya kwamba hufai kumfuata kama mtume.
Si kama mtume.
Hufai kwa sababu nimekuuliza hivi, nani, acha tukue serious.
Sasa sasa.
Tukue serious. Logical thinking, muthuri, kegũrie kĩũria gĩkĩ.
Uko serious?
No wĩtĩkie mũnabii na ũmwe nĩ mũnabii waku, no ũkũreta njĩra ĩrĩa ya ma, ũcoke ndũngĩtĩkĩra maũndũ marĩa arakwenda wĩtĩkĩte
Ukimwamini nabii, ukimwamini, ameniuliza kama unaweza amini
mũnabii.
Sasa iko muhimu.
huyu ni nabii, unaweza amini huyu ni nabii, lakini usifuate maneno. Unaweza amini huyu, ameuliza, unaweza amini huyu ni nabii na usifuate maneno yake.
Nakusikia.
Kuamini kwako sasa kutakuwa kupi? Kumwamini ni kufuata yale amekuwa yale ile imani ambayo uko nayo kwake ni ile maneno anakuambia. Na kidogo nataka nisome aya, kwa nini mtu asipomwamini Isa mwana wa Mariam anakuwa sio Muislamu? Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'an sura ya 2 aya 285, niisome kwa tafsiri ya Kiswahili. Mtume ameamini yaliyoteremshwa kwake kutoka kwa Mola wake, na Waislamu pia wameamini hayo. Baada ya mtume kuamini yaliyoteremshwa kutoka kwa Mola wake ambayo ni Qur'ani, Waislamu pia tunaamini hayo. Naam, tunaamini hayo. Wote wamemwamini Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndio imani ya Kiislamu, inaitwa nguzo sita, nguzo sita za imani, eh?
Nakusikiza shehe.
Si ndio? Nguzo sita za imani, wote wamemwamini Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume yake yote, akiwemo Isa mwana wa Mariam kama mtume wa mwisho wa wana wa Israeli. Na naomba nitanisomee Yohana 11:41. Na malaika wake na mitume yake. Na hao Waislamu na mtume wao Bimamna Muhammad husema hatutofautishi baina yoyote katika manabii ama mitume yake, wote tunawaamini, na husema tumesikia na tumetii, samina wa atwana, tumesikia na tumetii, tunakuomba msamaha Mola wetu na marejeo ni kwako. Kwa hivyo hii zinaitwa nguzo sita za imani katika Uislamu, na moja ikipungua hujakamilika. Kwa hivyo ukisema mimi simwamini Musa kama mtume wa Mungu, hujakamilisha imani yako ya Uislamu. Ukisema simwamini Daudi kama mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo ukisema simwamini Isa kama mtume aliyetumwa na Mwenyezi Mungu, utakuwa imani yako ya Kiislamu sitakamilika. Zinaitwa arkanul imani, sio? Ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize, naomba nimalize. Nasoma nisomewe, sababu hapa hatutofautishi manabii wote waliotumwa na Mungu, na wengine tunawajua na wengine hatuwajui.
So kwa hivyo Isa akisema atajenga kanisa, Muislamu aamini.
Kidogo nimalize. Mimi huko siko hapa kanisa tulisikizana hapa, kanisa ina maana mbili, jengo ambayo ni structure, hiyo tulimaliza, tulitoka huko, sirudi huko please. Hapa kanisa inayosema hapa, nitalijenga kanisa langu, nitakuwa na wafuasi, nitakuwa na congregation, nitakuwa na umati, sababu hata stadium ikijaa watu wanaangalia mpira, hilo ni kanisa.
So sasa ni kwamba
Kama saa hii
Kile pengine inakuja huko.
yeyote Yesu anasema kama nabii katika Uislamu inakubali.
si ati atajenga nyumba aipee Church of wale ni watu kujenga kanisa.
Whichever meaning alimaanisha,
Nisomee Yohana 11:41 nimalizie.
Wacha kwanza tumsikize Mike.
whichever meaning alimaanisha, iwe ni mjengo si mjengo, bora tu alisema atajenga kanisa, hiyo inakubalika kwa Uislamu.
Wacha mwalimu amalize aya hii.
Maana hakuna ubishi nayo.
Wacha malize alafu nakuja kuna kitu nimepata kidogo. Nakuja kwako, hebu kwanza.
Sasa hapa si 11:41 Yohana, tuthibitishe hayo maneno.
Nataka kusema
Ni mtume wa Mungu, 11:41
Ya ngapi?
11:41 Yohana inasema hivi.
Yohana, maneno ya Yesu mwenyewe.
11 11.
41. Basi wakaliondoa lile jiwe.
Naam.
Wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa wanisikia. Nami najua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu waliohudhuria nalisema haya ili wapate kunisadiki ya kwamba wewe ndio ulinituma.
Yesu anasema mimi sina shida nawe Mungu, mimi sina shida kabisa, mimi najua kabisa siku zote wewe wanisikia, wamiamini mimi, lakini kwa sababu ya mkutano huu fanya haya, mfufue Lazaro, sababu sio Yesu anafufua. Ukirudia andiko, Mungu alitumia mambo, si Yesu peke yake, mitume wote walifanya mambo kinyume na ama, yani mambo tofauti na watu wa kawaida, aonekane kweli huu kuna mambo ambayo ametoa kwa Mungu. Sasa Yesu anasema ili waamini kuwa wewe ndio ulifanyaje,
Ulifanya haya,
Ulinituma.
uliye ni.
ulinituma. Haya, hebu kwanza sasa, kabla uende hapo, bado tuko katika kujua ya kwamba Uislamu ulianza na Wayahudi ukakuja kwa
Kwa hivyo kama atumalize leo tutakuja tusichanganye. Yesu anasema, Yesu hapa anasema ili hawa watu waamini kuwa wewe Mungu ndio ulinituma, si ndio? Kwa hivyo Yesu ni mtume wa nani?
Mungu kulingana na maandiko hao, kulingana na maandiko haya.
Tumemaliza hiyo, tuende
Sasa ngoja kidogo.
Okay, so katika hiyo hali unajua bado hatujamalizia
Mimi nakuja sasa. Na kanisa nimeshikilia sana.
ile nini, hiyo tumeanza nayo, tumeamini ya kwamba kama vile ustadhi amesema ya kwamba hatuwezi amini nabii na tukatae maneno yake.
Tusiwache.
Whichever the meaning alimaanisha Yesu Kristo kama mtume wa Kiislamu, hiyo tunafaa kuamini. Whether alimaanisha mjengo ama si mjengo, tuamini hiyo. Na tumekubali ya kwamba Yesu
Kuna kitu nataka kumalizia hapo.
alikuwa Muislamu lakini aliahidi kujenga kanisa.
Mimi nakuja sasa. Sasa ndugu yangu, unajua ndugu yangu mchungaji anakubali Yesu alikuwa Muislamu, lakini kitu anakataa ni kwamba Yesu aliposema nitalijenga kanisa langu litakuwa vipi? Sasa ningependa nikusomee andiko moja katika Mathayo 21:12. Mathayo 21:12. Hebu aligetonga.
Mathayo,
Msisahau ya kwamba kwa wale wafuatiliaji wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa Kenya, leo tuna mjadala mkubwa ambao kwamba tuko na pastor kutoka katika kanisa la Kristo. Kristo sio?
The Church of Christ.
Christ the Church.
The Church of Christ, kanisa la Yesu, ambaye kwamba ni ndugu yetu Muturi, na yale majina mengine amebanabana kidogo jina ya ubatizo atatueleza baadaye, lakini Hebu 21:12 Mathayo
21.
12.
Mathayo 21:12.
Kuna kitu hapo nataka kidogo mchungaji nieleze.
Naam, 21:12. Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote walikuwa wakiuza na kununua hekaluni. Akazipindua meza zao, meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia jiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Kumbe nyumba ya Yesu haitwi kanisa. Inaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Asante, ubarikiwe sana. Kumbe nakuja sasa. Hiyo nyumba ya sala ambayo kwamba Yesu alitaka watu waabudu Mungu pale katika ile nyumba, na kuna baadhi ya watu walifanya kuwa ni pango la wanyang'anyi. Yesu aliwapata akawapendua pendua nini na nini na nini?
Alipindua meza na wabadilishaji fedha
Meza na viti vyao, meza na viti vya wadili fedha, sawa sawa. Kumbe alipopindua meza na viti, yani kumaanisha sasa hataki meza na viti ambavyo kwamba vilikuwa vikitumika pale na wale wabadili fedha. Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
ya maombi.
Nyumba ya sala. Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Haifai kuwa na maybe okay, haimaanishi haifai kuwa na meza.
Nakuuliza hivi, ngoja kidogo, ili nyumba ikamilike, ili darasa likamilike, inatakana iwe na nini?
Okay, iko na mambo mengi lakini si lazima.
Anasema wanafunzi watakaa wapi ikiwa haitakuwa na desk?
Inategemea na tamaduni.
Ngoja kidogo, mimi nakuja. Mimi nakuja. Tunasema inategemea na nini?
Kulingana na hii maandiko, aliingia hekalu akakuta kuna meza na watu walikuwa na badilishini ya fedha kule, lakini yeye jiwa na hizo meza na viti na nini zote
Mpaka jiwa.
Akafanyaje?
akazi up, turn ups and down.
Very good. Wakati una turn ups and down, yani una hasira, umekuja uka turn side upside down hizi meza na nini, ni kumaanisha kumbe hizi meza wewe hauna nini.
Hapana, haimaanishi hivyo. Ni kwamba zilikuwa ile kazi ya msingi ilikuwa tufanye, imekuwa ya kazi nyingine. Kwa hivyo in short, kama kwa mfano hii meza badala ya kuwekea vitabu tumeifanya ya kitu kingine.
Sasa ndio nakuja.
In short, ni kama ni kuondoa hiyo kazi na kurudisha the original plan of that table.
Very good, very good. Ni kuondoa hiyo na kurudisha.
The original.
Very good. Je, Yesu alipopindua zile miti, zile viti na meza, alirudisha viti zingine?
Tuseme ya kwamba yeye alikuta jiwa inauziwa pale.
Anauliza okay.
Sikiza, mi nafuata maandiko, sifuati maoni ya mtu.
Ndio maandiko ndio sikatai.
Inamaanisha ya kwamba kama meza ilikuwa katika hekalu ilikuwa na kazi yake, lakini wenye katika ile hekalu wamefanya kazi nyingine.
Ndio.
Ni kwamba alitoa ile kazi ambayo ilikuja baadaye, akaitoa akarusha viti katika original setup yake.
Sasa mimi nakueleza kwa sababu gani Yesu alitoa meza na viti. Nisomee kitabu cha Ufunuo Revelation 11 mstari wa kwanza, hata Biblia yako itazungumza. Kwa nini Yesu alitoa meza na nini na akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Okay.
Kumbe nyumba ya sala si kanisa. Nyumba ya sala ni hekalu, na hekalu ni moja duniani ambayo kwamba iko Palestine. Inaitwa Baitul Muqaddas, msikiti mtakatifu wa Yerusalemu, ambapo kwamba leo Wayahudi na Palestina wanapigania msikiti ule. Sasa ni kwa nini Yesu akaondoa viti na meza?
Pia kabla tuingie
Maliza kwanza.
Okay.
andiko kidogo, hekalu kifo kidogo.
Kwa mfano, nitoe ilani. Ndio sasa tumetoka katika mada yetu. Tunaongea mambo mengine. Tumetoka katika mada. Mada ilikuwa tukimaliza mada ile ya kwanza. Juu sasa umekuja na mada nyingine mpya.
Si mada mpya.
Hii ni mada mpya.
Sikiza kitu kimoja. Mada ambayo kwamba ulikuwa unazungumza kusema ya kwamba Yesu alijenga kanisa. Na kujenga Yesu kanisa ni kumaanisha ni Mkristo.
Okay.
Nisikize kidogo.
Hiyo ilikuwa kwa sababu ya nilikuwa naguzia hiyo, lakini sikuwa najenga kama hoja.
Basi okay, sawa basi.
Ilikuwa kama ya kurefute ya kwamba Uislamu haukuwa katika wakati wa Yesu Kristo. Na ndio niliguzia hivyo. Kwa hivyo sikuwa na maanisha ikuwe kama mada. So tumetoka ndio tumetoka katika mada.
Ndio mimi nakueleza kabla sijarudisha ngoja yangu kama sijarudi kwa Ali. Na mimi pia vile umezungumza, yani ile kudhibitisha kwamba Ukristo wa Yesu ukatoa andiko katika 16:18 Mathayo ya kwamba Yesu alijenga nini?
Mathayo.
Alijenga kanisa.
Na hoja yangu ilikuwa kama alikuwa Muislamu hangekuwa na fursa ya kusema ataje kanisa.
Very good. Sasa mimi nimekuja ndio nakuja sasa nikakwambia hiyo hoja kwamba Yesu alijenga kanisa. Sasa tuangalie ni nyumba gani Yesu anazungumzia katika 21 12 Mathayo.
Okay. Okay.
Tukapata Yesu anazungumzia hekalu. Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya maombi.
Ya sala. Na tulikuwa tunazungumzia kanisa kama nyumba ya sala.
Okay.
Unaona, Yesu atajenga nyumba lake. Kwa hivyo hatujatoka ndani ya mada, tuko pale pale katika mada.
Okay. Okay.
Ili nikimaliza hapa tutakuwa tume sehemu moja ambayo kwamba ni ya mada ambayo kwamba ni kanisa.
So na hiyo hekalu na hiyo nyumba anasema ni msikiti ama ni hekalu?
Nini?
Ni
Tunataka tuangalie kama ni kanisa ama ni hekalu.
ila ni msikiti, ni kanisa ama hekalu?
Sasa mimi nakuja hapo, malizia hapa. Malizia. Sasa bwana tuko sawa? Hatujatoka nje ya mada, malizia alafu turudi kwa nini?
Labda na mwenyekiti, naomba tumalizie ile hoja yangu.
Vile amesema ati Uislamu hauko wakati wa Yesu. Nataka nithibitishe ulikuwa. Naomba dakika 3. Ufunuo 11:1. Nikapewa mwanzi kama fimbo, na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Asante sana. Inuka ukalipime hekalu la Mungu, na hao wanaofanya nini katika hekalu?
Wenye wanaabudu humo.
Wanasujudu. Wanasujudu.
Kama tu kuomba, si ndio?
Sasa unajua kusujudu kuna tofauti yake.
Okay.
Sujudu ni guzisha paji uso chini wakati wa kusali.
Okay. Okay.
Ukisikia kusujudu, maana yake kugusisha paji la uso chini wakati wa kufanya nini?
Okay. Okay.
Sasa hebu mchungaji, hebu nieleze. Je, unaweza kuweka kichwa chini wakati kuna meza karibu?
Hawezi.
Very good. Ndio Yesu akapendua pendua meza badili fedha, akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Ya sala.
Basi wacha tuingie katika hiyo hoja nyingine.
Okay.
Wacha tumeacha na hiyo hoja sasa.
Katika hiyo tu unajua bado unajua unapoleta hoja inachipuza mambo mengine.
Sasa leta maneno mengine.
Kwa sababu Wahindi pia wanasujudu hivyo hivyo tu. Are they also Muslim? And they are Hindus.
Wahindi wasujudu.
Wanafanyanga.
Alafu unajua tofauti, kuna tofauti moja, kuna tofauti ya Hindu na Baniani.
Okay.
Hindu anaweza kuwa Muslim, anaweza kuwa Christian, anaweza kuwa Baniani.
Okay. Okay.
Lakini sasa ukizungumzia wale watu ambao kwamba Wahindi, wanazungumzia Wahindi Waislamu wanasujudu.
Sihusi kuhusu Wahindi Waislamu.
Wanazungumzia wale Baniani.
Wahindi wenyewe nimeona wengi wanapoabudu hizo miungu zao wako na njia mbalimbali za kuabudu.
Baniani. Sasa wanafanya hivi, hebu nikuoneshe, ningependa nikuoneshe kabisa uone. Wale Wahindi wanaponini wanafanya zile sanamu zao hivi. Lakini Uislamu ni kuweka kichwa chini, kusujudu. Kuweka kichwa wapi? Unampata? Ndio mimi nikakuuliza swali fupi. Yawezekana ukasujudu nilivyosujudu mimi hivyo, alafu kukawa na meza mbele yako, itawezekana?
Okay, lazima uondoe meza.
Asante sana. Na uondoe na nini?
Sorry?
Na uondoe na nini? Na viti, sawa?
Okay, inamaanisha hivyo.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba wakati wa kusujudu ama ibada ya kusujudu haihitajiki meza na nini?
Okay, does that one make okay, does that one make one a Muslim?
Shehali,
Sawa, shukrani zote vile vile tunamrejeshea Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tunaendelea na shughuli zetu, mjadala wetu kwa njia safi, na pasta anazidi kujieleza. Sasa mazungumzo yamekuwa ni mengi na tunataka turudi tumalizane na hii hoja, na hoja ambayo kwamba ndugu yetu ama pasta aliuliza ni alitoa mjadala kwamba Uislamu haukuwa kitambo. Uislamu ulianza na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile vile walimu wakamfafanulia kwa njia moja ama nyingine. Lakini sasa vile vile tunataka tumrudishie pia pasta, kwa sababu yeye ana msimamo wake ni kwamba Uislamu haukuanza na ulianza na Mtume Muhammad, na mpaka sasa hivi vile vile ningependa hata yeye vile vile atuamuri ama atuonyeshe asili ya Ukristo, ama kwa sababu mwalimu aliyokuwa hapa anatuambia Uislamu, yani Ukristo ulianzishwa na Paulo baada ya miaka 14 ya Yesu kuondoka duniani. Sasa sijui kama je, pastor na yeye vile vile ako na hoja ama ako na yani kitu ya kutuonyesha kwamba kulikuwa na Ukristo kabla huyu Yesu mwenyewe kuja, kama vile walimu wamefafanua hapa kwamba Uislamu ulikuwa hata wakati wa Adamu, wakati wa Ibrahimu, wakati wa kina Yakobo, kitambo kule. Je, pastor, hebu jaribu kidogo watazamaji ama wasikilizaji wetu duniani wajue kwamba je, Ukristo ulikuwa kitambo kabisa ama ulianzishwa na Yesu vile umetuambia kwamba ameambia Petro hapo, nitalijenga kanisa langu kwako. Kwa hivyo ikimaanisha kwamba haikuwa kabla ya Kristo, ama unasemaje pastor?
Alright, hiyo ni hoja nzuri sana na nitaanza kusema hivi. Kristo maana yake ina maana ya kwamba ni wafuasi wa Yesu Kristo. Just like nikisema mimi kama Muturi, wenye wanataka kunifuata lazima labda wataitanishwa na jina yangu kama mimi Muturi. Kwa hivyo Wakristo maana yake ni wafuasi wa Yesu Kristo. Biblia hatuna agizo lolote ambalo linashurutisha Wakristo waitanishwe na jina la Yesu Kristo. Tusoma kitabu cha Matendo ya Mitume 11 mstari wa 26 I think. Hapo ndipo tunaona jina Ukristo lilipoanzia kwanza. Na si ati ni Wakristo wenyewe walijiita, waliitwa na watu wa mataifa. Kwa sababu gani? Ile mienendo yao, ile matamshi yao, vile walikuwa wanakaa baina yao, walifananishwa na yale matendo Yesu Kristo alikuwa anafanya. Kwa sababu Mkristo ni mwenye anaiga matamshi, matendo, maigizo na tabia ya Yesu Kristo, na hiyo jina ilipewa na watu wa mataifa. So kimsingi Biblia inapotafuta jina ama jina liko karibu na Ukristo, tuseme ni kama jina waumini, muumini ama muumini. Hata Paulo anapoongea mambo mingi anaongea believers, a community of believers, believers of this church. So kwa sababu Yesu kuja kwa Yesu Kristo hakuwa kuja ili watu waitwe kwa majina yake. Yeye alikuwa na kuja kuleta uhusiano mwema kati yake na wafuasi wake. Hakuna hata siku moja Yesu mwenyewe ameshaiambia watu wa fulani waitwe kwa sababu ya ama kufuatia jina yake. Ukristo yenyewe in total is not a biblical thing in a way, kwa sababu hatuna amri yoyote na pia hatuna hata habari moja ambapo Mungu mwenyewe amesema ya kwamba dini yangu ni Ukristo. Shaona? Kwa sababu sisi tunajua dini iliyo ya kweli ni yenye ni uhusiano mwema kati ya Mungu na wafuasi wake. Ndio kutafuta. Ushaona? So Paul kuja kuitwa kwake kama mtume wa Yesu Kristo ni kupitia ufunuo ama maono alipata alipokuwa na Damaski kupiga na kanisa la Yesu Kristo. Okay? Kwa hivyo Ukristo tuanzie hapo ya kwamba ni jina lilitoka katika mataifa ikabadikwa Wakristo, lakini si kwa ubaya. Ni kwa sababu gani? Ile matendo walikuwa wanafanya, ile imani yao ilikuwa inaambatana na master wao.
Sasa ndugu yangu ametufafanulia na amethibitishia ulimwengu ya kwamba Ukristo haukuwa kabla ya Yesu. Kwa hivyo ulianzia upande hiyo. Na je, sasa ndugu yetu Abubakar, nafikiri utafafanua hapo kiasi na uonyeshe, je, mitume hao ambao kwamba ama Uislamu ndugu yetu amesema ilianzia wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unasemaje kuhusiana na hoja hilo?
Kwanza kabisa nampatia pongezi katika wachungaji nimekutana nao. Muturi ni wa kwanza kuthibitisha kwamba Ukristo sio dini na kwamba Ukristo si kwamba ati Mungu aliwaita ama yeye anasema yani neno hakuna mahali popote imetajwa ama Mungu kuwaita ya kwamba watu wawe Wakristo, bali Ukristo ni kwamba ni muungano, ametumia kama muungano wa watu fulani. Kwa hivyo nakushukuru.
Hapana, hapa nikukosoe. Nimesema ni jina lilipewa wafuasi wa Yesu Kristo kwa sababu ya tabia zao, mienendo yao ambayo inaambatana na maisha ya Yesu Kristo.
Asante sana. Kwa hivyo mchungaji, nafurahia ili nampatia Ali dakika moja kabisa. Kuna aya alikuwa anagusia kudhibitisha kuzidi kutia tashdid katika Uislamu ama kutia Uislamu, kwa maana Uislamu unapatikana katika maandiko na pia vile vile tutatoa baadhi ya maandiko Mungu mwenyewe anataka sisi tuwe Waislamu. Karibu.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana na nimempongeza Muturi. Muturi no waria ma uhuyo ni horo wa ma no tuike Muislamu wewe ni dini ya Mũgĩkũyũ ya gũthathaiya Ngai wa Kĩrĩnyaga. Maguka maitũ mothe marĩ Ithĩramu. Sasa mimi nataka kuthibitisha Uislamu haujaanza na Muhammad vile watu wengi huwa wanasema. Uislamu ulikuwa ni dini aliyopewa Adam, njia. Na ndio Yesu akasema katika 3:16, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia, atagerire njira yakwa, ila kwa njia ya mimi. Na hii njia ya Yesu ni gani? Ukisoma Marko 12:14 anasema, nisomee Marko 12:14, sababu Yohana 3:16 inajulikana kila Mkristo.
Soma bwana, unajua ni vizuri kusoma.
Yesu, lakini huwa hawaelewi maana. 12:14, alafu tuingie katika Qur'ani 12:14 Marko.
Marko, weka Marko sio? Niko hapo. 12:14 Marko, kwa watazamaji wetu wa chaneli hii ya Koech Abubakar Dawa inasema 12:14, sio ndugu yangu Ali?
Naam.
12:14 inasema hivi, nishafika pale haraka upesi. Inasema hivi: hata walipofika walimwambia, Mwalimu, utajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli na hujali cheo cha mtu, kwa maana hautazami sura za watu, lakini katika kweli waifundisha njia ya Mungu.
Wale Wayahudi waliomuelewa, haangalii cheo cha mtu wala yeye anafundisha njia ya Mungu. Na manabii wote walikuja kutufundisha vipi tutafanya tupate radhi ya Mwenyezi Mungu, turudi kule kwake. Na ndio nikasema mwanzo, Mungu alituleta hapa duniani kwa mtihani. Ukifaulu unarudi peponi pembeni ya baba yetu na mama yetu Hawa walikuwa kabla hawajaterezeshwa na Ibilisi, Waletwe hapa duniani ndio tupatikane uzao wa Adam na Hawa, tupasiwe mtihani. Ukianguka ule mtihani ndio unaingia adhabu ya milele. Tunaelewana? Kwa hivyo hii njia ambayo kwamba Yesu anasema alifundisha, naomba nisomee Qurani 6:126. Na hiyo njia ni moja tu, hakuna ya pili.
Kitaban Kartete inasema Qur'an 6:26. Bismillahirrahmanirrahim. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyooka.
Naona Qurani inatuambia na hii dini ya Uislamu ndio njia. Kwa hivyo ukiangalia maana ya dini, dini neno la Kiarabu maana yake njia, na hii njia ambayo kwamba ni ya Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyooka. Sasa mimi nataka unichukulie Biblia, kwa sababu wewe umesema Uislamu umeanza na Muhammad, mimi nataka unithibitishie, wacha Muhammad hata kabla ya Yesu. Naomba kwanza nisomee, kwa sababu tulisoma Qur'ani, amekupeni sheria dini ile ile aliyomuhusia Nuh. Nuh alikuwa dini gani? 71:28 Qur'ani.
71:28 Qur'ani inasema 71:28 Qur'ani, baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillah. Wacha nianze 27. Hakika na Nuhu akazidi kusema, Mola wangu usimwache juu ya ardhi mkazi wake yeyote katika makafiri. Akasema, Mola wangu nikufilie mimi na wazee wangu na kila aliyeingia nyumbani mwangu hali ya kuwa ni Muislamu, na Muislamu wanaume na Muislamu na Waislamu wanawake, wala usiwaache madhalimu ila maangamizo, usiwazidishie madhalimu ila maangamizo.
Naona Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna maneno ya mtume wala ya mwandishi yote, sijui kama alivyoandika. Haya maneno ameletwa mtume naye akasema kwa kinywa tohara cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maneno ananukuu maneno aliyosema Nabii Nuhu. Nabii Nuhu tunadhibitishiwa na Qur'ani alikuwa Muislamu. Labda ndugu tuambie sasa, hapana, nyinyi na Qur'ani yenu nasema ni uongo, sababu Nabii Nuhu alikuwa ni Mkristo, aliingia kanisa. Labda utatuthibitishia kwa maandiko. Naenda ya pili, muda ni wangu saa kidogo kama dakika 4. Ya pili Mungu anasema amemuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe Muhammad dini ile ile na tuliomuhusia Musa. Musa naye 10:84 Qur'ani, Sura Yunus 10:84. Nithibitishe Yesu alikuwa ni Muislamu. Tumalize inshallah.
10:84, twende kwake tumsikize 10:84. Na leo tutamwalika pasta kwenye mkutano wetu wa uwanja wa wazi kabisa hapa Pipeline pale panaitwa Alnas.
Wapi? Lini?
Tunaanza leo jioni kuanzia mwendo wa saa 11.
Jioni.
10:84 Qur'ani.
10:84 Qur'ani 10:84 inasema 84 10:84 inasema hivi, bismillahir rahmanir rahim. Yani nishafika. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu basi mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli kweli.
Naye Musa ametamka, ikiwa mnamwamini Mwenyezi Mungu mtegemeeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli, kama nyinyi imani yenu hii imekamilika. Unajua imani, kama nyinyi ni Waislamu kweli, bi maana kama kweli imani yenu mbele ya Mwenyezi Mungu mmoja na ndiye anafanya kila kitu imekamilika. Alafu ukiangalia katika Uislamu, Bwana Pasta, na utakubaliana mimi, kabla Muislamu hajaingia kwa swala, si kuna kitendo ya kutawadha?
Okay. Sijui Kiislamu sana. Labda ufafanue.
Unajua nini maana ya kutawadha?
Sawa, I don't know.
Kutawadha ni kunawa baadhi ya viungo vya mwili kweli, wakati wa swala, sio? Aya 13:5 Yohana, Yesu alitia maji katika bakuli akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu, kuwaonyesha kwa practical vile wanatakana wafanye kutawadha. Na ukiangalia takamusi nasema tawadha ni kunawa baadhi ya viungo vya mwili kabla ya kuswali. Sasa ukisoma Yohana 2:6, naomba nifungulie Yohana 2:6 alafu nitoe andiko ingine moja nimalizie Yohana 2:6.
Tupatie muda pia najieleza kidogo ndio tuweze kumbana. Nasema Yohana 2 sasa Yohana 2:6.
Ni muda wangu natumia Yohana 2:6.
Yohana 2:6 inasema hivi, samahani. Inasema hivi Yohana 2:6. Basi kulikuweko huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha.
Naona Wayahudi walikuwa na desturi ya kutawadha, na hiyo desturi iko na Waislamu mpaka wa leo. Ndugu zetu nyinyi hamna. Si, mimi nimekuwa Mkristo karibu nusu ya maisha yangu. Hakuna kanisa iko na mfereji ya maji kweli?
Mifereji iko.
Endelea.
Hamna ati hii mpeleko hapa ati wakuna wanatawadha ati hakuna. Sasa Wayahudi walikuwa na desturi ya kutawadha. Baada ya kutawadha, kitendo cha kusujudu sio umenyosha kusujudu kuweka kichwa chini wakati wa kusali. Ndio.
Na ukajaribu kuleta kama baniani. Baniani hata kama anasujudu, hamsujudii Mwenyezi Mungu, yeye anasujudia sanamu yake, yeye ametoweka, yeye amepotea tu. Tunasema kumsujudia Allah, ile ibada ya kweli. Sasa Wayahudi, je, baada ya kutawadha walikuwa na sujudu vile Waislamu wanasujudu? Nyakati wa Pili 7:3, andiko la mwisho.
Wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto,
Utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba,
wakamsujudia Bwana. Nyakati wa
wakasujudu Nyakati wa Pili 7:3.
acha nifike tu kwenye maandiko, najua napenda kwa maana kuna wengi wanatufuatilia kwenye ndio hii ilishafika 7:3 nasema, wakatazama wana wa Israeli wote waliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwepo juu ya nyumba, wakamsujudia Bwana kifudifudi hata nchi sakafuni, wakamwabudu, wakamshukuru Bwana wakisema.
Nyakati wa Pili 7. Naona walikuwa na kitendo cha kutawadha kilichoko na Waislamu mpaka wa leo. Walikuwa na kitendo cha kusujudu, kumsujudia Mwenyezi Mungu kama tunavyosujudu leo. Yesu mwenyewe au ukisoma taru kana uleta tuthome na Kikuyu. Nilikuwa nataka nikuthibitishie Kikuyu vile inasema, ni la Kikuyu, ngoja kidogo nikuthibitishie kwa Kikuyu. Nataka nisome Biblia ya Kikuyu, nimedownload hapa Biblia ya Kikuyu nikusomea kitendo Yesu alikuwa anafanya. Sababu Yesu alikuwa ni Muislamu, Yesu ali Muislamu mani. Ona nginya no riga nguhe kanjũ ĩmwe okorwo ndĩ na igĩrĩ. Yesu anasema mimi nikiwa na kanzu mbili nikupe moja. Yesu agĩtwara kĩama kĩa Ayahudi. 30 tunaenda 36. Ningĩ Yesu agĩcoka agĩthiĩ na arutwo ake handũ hetagwo Getsemane, akĩmera atĩrĩ, ikarai haha na niĩ thiĩ harĩa ngahoe. Agĩthiĩ na Petero na ariũ arĩa erĩ a Zebedi. Nake akĩambĩrĩria kũigua kĩeha na gũthĩnĩka ngoro. Agĩcoka akĩmera atĩrĩ, ngoro yakwa ĩrĩ na kĩeha mũno o hakuhĩ gũkua. Ikarai haha mwĩgwe hamwe nani. Agĩthiathia agĩturumithia ũthiũ thĩ akĩhoya. Hebu tufafanulie gũturumithia ũthiũ thĩ, hebu kwa Kiswahili.
Sababu hii ilikuwa ni haya, umeongea mambo mengi sana, lakini unasahau ya kwamba Yesu kama Myahudi alizaliwa katika kabila la Wayahudi. Wayahudi walikuwa na mila zao, na hiyo ilikuwa ni mila ya Wayahudi, na hiyo ndio walikuwa wanafanya mambo yao kama Wayahudi. Ni kama wewe tu Mkikuyu, wewe umefanya kuchukua kanzu, umechukua mila ya Waarabu ukajiwekea ndani yako, lakini unajua mila ya nini? Mila ya Kikuyu ni 1 2 3. Uislamu ulikuja kupitia mila na desturi za Wayahudi. Saa hizi hata unaongea Kiarabu, Kiarabu si lugha ya Afrika, Kiarabu si lugha ya Amerika, Kiarabu ni lugha ya Waarabu. Kwa hivyo wakati wa kueneza Uarabu ulikuja umefikwa mavazi ya Uarabu. Ushaona? Kwa hivyo Yesu kusujudu chini ilikuwa na mavazi alikuwa anavalia, ilikuwa ni mila ya Wayahudi. Kwa mfano, kama alisujudu kama angalia chini, siku hizi tunajua ya kwamba Muislamu anapofanya maombi yake yote lazima aangalie Maka. Aliangalia Maka kama alikuwa Muislamu. Aliangalia Maka. Sasa hizi huwezi omba, Muislamu wa leo hawezi omba kama hajaangalia Maka. Na kama alikuwa Muislamu, msema ya kwamba kuanzia ile enzi ya Adamu na Noa, walio wote waliosujudu kama wameangalia chini, hakuna hata mmoja alisali kama ameangalia Maka. Na tunajua ya kwamba Muislamu si Muislamu kama hasujudu kama hajaangalia Maka. Kwa hivyo lazima utofautishe tamaduni za watu katika uabudu wa Mungu. So nikasema ya kwamba siku ya leo Uislamu katika Uafrika ulikuja kupitia mavazi, mienendo na desturi za Waarabu. Haya, ili nikupee mikrofoni uchangie hayo. Ulikuwa unataka kunithibitishia kwamba ili tutamalize hii hoja sasa kabisa, ili tujue ya kwamba wale manabii wa awali kabla Muhammad hawakuwa Waislamu hata siku moja.
Nakusikiza.
Na kuna kitabu tutasoma, kitabu cha haya, na nikasema ya kwamba sisi kama Wakristo hatuamini dini, kwa sababu dini ni chombo, ni chombo cha kupeleka mtu mahali fulani. Sisi hatuamini kwa sababu kibibilia na katika imani wa Ukristo hatuamini katika dini. Sisi tunaamini uhusiano wa Mkristo kati ya Mkristo na Mwokozi wa Yesu Kristo. Na ukasoma kitabu cha Marko 12:14 ukasema ya kwamba they came to him and said, "Teacher, we know that you are a man of integrity. You aren't swayed by others because you pay no attention to who they are, but you teach the way of God in accordance with the truth. Is it right to pay the imperial tax to Caesar or not?" Kwa hivyo hii imani yetu nikakwambia kwamba Ukristo si dini, ni uhusiano. Sikiza, hiyo ni imani yako, hiyo ni Ukristo sasa.
Sisi hatuamini dini, na mwenye anakuhubiri anakuambia ati Ukristo ni dini, anakudanganya. We don't believe in religion. We value the what you call the personal relationship between God and me and all us, right? Now, ili ujue Musa hakuwa Muislamu, kitabu cha Deuteronomy. Haya, sikiza, ili ujue Musa hakuwa Muislamu, nataka udhibishe siku ya leo Deuteronomy 32. What do you call Deuteronomy in Kiswahili? Kumbukumbu la Torati.
Deuteronomy nigucokereria maathani.
Madhan, Kumbukumbu la Torati. Anasema ya kwamba si kama okay, this Moses who is saying said, is this the way you repay the Lord? You foolish and unwise people. Is he not your father, your creator, who made you and formed you? Musa anaongea kuhusu nani? Mungu. Anamuita Mungu na anamuita Baba. Do Muslim today recognize God or Allah as father? Na Musa anasema yeye Mungu ni baba yake. Na kama alikuwa Muislamu, kwa nini Muislamu wa leo asitambue Mungu kama baba? Sikiza hapo, ngoja nakuja. Haya, some kitabu cha Yohana, I mean kitabu cha Isaya. Isaya 63, I think 63, kwa wapi? 63 verse, I think verse 16 inasema hivi, but you are our father. Huyo ni Isaya nabii sana anaongea kuhusu Mungu. You are our father. Though Abraham does not know us or Israel acknowledge us, you Lord, you are our father, our redeemer from old is your name. Huyo ni Isaya. Si Islamu inatambua Isaya, si ndio? Ndiye alikuwa nabii wa Mungu Allah, lakini yeye anaita Mungu wake baba, si ndio? Na anasema wewe ndiye baba yetu. Muislamu siku ya leo kama Isaya alikuwa Muislamu na Uislamu ilikuwa dini yake, kwa nini Muislamu wa leo hakubali Mungu wa Isaya kama baba yake? Okay, tuende kitabu lisoma Yohana 11. Yohana 11, ukasoma Yohana 11 mstari wake wa 41 ulisema ya kwamba, ukasema hivi, so they took away the stone. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. Yesu akasema Father. Kwa hivyo baba ya Mungu wa Yesu Kristo alikuwa nani? Alikuwa baba. Na Yesu alikuwa Muislamu. So Muislamu wa leo ako na baba. Anaweza kubali Mungu kama baba yake kama Musa, na ni nabii katika Uislamu na alikuwa Muislamu na dini yake ilikuwa Islamu. Na Nabii Isaya alikuwa Muislamu, dini yake ilikuwa Islamu. Yesu Kristo alikuwa Muislamu, dini yake ilikuwa Islamu, na wote wanajua Mungu yao kama baba yao. Uislamu wa leo kwa nini hatambui Mungu kama baba? Kwa hivyo Uislamu ulikuja na Muhammad miaka ya 576.
Kidogo unajua mimi nataka nirudi nyuma kidogo, tunakuja hiyo mambo. Unajua hujathibitisha. Unajua brother, sisi tunakwambia hawa walikuwa ni Waislamu.
Kakai?
Wewe unasema hawakuwa Waislamu, lakini hudhibitishi, hutoi andiko.
Kwa maandiko nimeuliza hivi kiroho safi. Unajua ni baba yangu. Sifai kubishana na wewe tukiongea. Kimelia wa Kikuyu, these are our elders. We don't have to argue with them. We have to pay them respect. Eh? But in reference to the scripture we just read, if Islam has the beginning from Noah, Abraham, Moses, David, Isaiah, and Jesus Christ, then to Muhammad, it means we have been following the same religion. It's a continuation. Right together. Inafaa kuwa ni nini? Ni kuendelea, ni kuendelea. Kama siku ya leo Muislamu wa leo hatambui Mungu wa Musa kama baba, Mungu wa Yesu Kristo kama baba, Mungu wa Isaya kama baba, then tujue ya kwamba either hawa hawako Waislamu, nyinyi ndio Waislamu, ama sisi Waislamu, wao ndio Waislamu.
Chunga time sasa, Ali. Ali.
Bwana mwenyekiti, mimi nataka kidogo, kuna pahali alisema mimi mkikuwa katoa mfano na mimi nimechukua kanzu nikaiga mila ya Waarabu. Hii si mila ya Waarabu. Sababu tukisoma katika Marko 3:11 Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Baba, okay, kwanza ngoja kidogo.
Sasa ni muda wangu.
Kwa sababu alikuwa na
Ni muda wangu. Tunakendeki amani, please kendekie. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo, Yusufu alimshonea Yakobo alimshonea Yusufu kanzu ndefu. Kwa hivyo kanzu si vazi la Waarabu, yalikuwa kabla. Na ndio hata unaona hata katika picha hizi mnacheza za Yesu, Yesu anakuwa amevaa kanzu. Kwa hivyo ilikuwa si mila ya Waarabu, ilikuwa. Na Yesu akasema kama una kanzu mbili umpe asiye na kanzu. Sasa mimi nikauliza Musa alikuwa dini gani? Ukasema hapana, Musa alimuita Mungu Baba, nyie hamuti, haukudhibitisha alikuwa dini gani. Kwa nini mimi nasema si hatumuiti Mungu Baba? Baba ni neno la Kiswahili.
Yesu, Musa, Daudi hao hawakuzungumza Kiswahili. Father ni neno la Kizungu, wao hawakuzungumza Kizungu. Wao walizungumza kama ni Yesu, kama ni Musa, walitumia neno rabbi. Rabbi ni mlezi ũrĩa ũtũreraga, mũreri witũ ũrĩ igũrũ, mũreri witũ. Teacher ni rabbi, brother,
Rabbi means teacher.
brother, kuna rabbi na kuna rabii.
Hebu soma kitu. Hebu
Sasa sio kubisha, ni time inaenda, karibu tumalize ile muda tumepewa. Kuna rabbi na kuna rabii ambaye ndio ulio anasema mwalimu. Yesu alisema rabbil alamin, mlezi wetu uliye mbinguni. Kwa sababu ukija father, kamusi inasema male parent. Ukija baba ni mzazi wa kiume, na Mungu hana jeda, Mungu hana jinsia. Kwa hivyo sisi hatuwezi kumuita Mungu baba. Ukimuita Mungu baba ushamfanya mzazi wa kiume. Na ile baba ambayo kwamba imeletwa tafsiri ya Kiswahili walizungumza, je, wewe si baba yetu? Ni mlezi. Kwa hivyo wale waliokuwa na tafsiri Aramaic kuleta Griki wakakosa neno rabbi, wataandika nini? Wakaandika aba, A B A. Sasa ngoja nimalize muda wangu, tutapata muda mwingine tutathibitisha. Wale wa Giriki kuandika aba kwao ni father. Mzungu akitafsiri kutoka aba kuleta Kizungu akaandika father. Mwenye kutafsiri Kiswahili definitely ataleta baba. Lakini in the real sense manabii hawakutamka baba wala father, sababu hawakuongea Kizungu wala hawakuongea. Mimi nilikuwa naomba tukimaliza mdahalo, ndugu yangu Abubakar na bwana mwenyekiti, ndugu yetu tunamwambia hawa manabii wote walikuwa ni Waislamu, anakataa. Tuthibitishie walikuwa ni wa dini gani kwa mujibu wa maandiko.
Kwanza kabisa shukran, kabla sijampatia mwenyekiti ili aweze kufunga mkutano, natumai bado dakika 4 tuweze kufunga. Kwanza kuna jambo ambalo kwamba umezungumzia, unasema ya kwamba Waislamu wanaikabili Maka wanapokuwa wanasali. Je, Yesu alikabili Maka ndio awe Muislamu? Ndio swali tumeuliza. Sasa Waislamu hapo awali, Waislamu wa awali walikabili Yerusalemu katika hekalu takatifu.
Okay.
Na hata Yesu
Kwa sababu alikuwa Myahudi.
anasema hivi walikuwa Waislamu.
Na ilibadilika lini ikatoka Yerusalemu sasa ikaenda Maka?
Sasa sasa hapo ndio umekuja vizuri sasa. Sasa nimekuja. Yesu anamwambia mama Mkananayo, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nalo utapewa taifa lingine. Nisomee Mathayo, nisomee ni kweli haraka haraka.
21:43 Mathayo.
Unajua utamu unazidi kuja wakati wa mwisho mwisho.
Sasa twende muhadhara na yeye. Ndugu yetu mzuri sana. Tuthie ni tukugura rangi mani, tukugura rangi.
Atakuja huko, yani
Mathayo 21:43. Yesu anasema 21:43 ni maneno ya Yesu anasema, kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu. Tuanzie 42. Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu wana wa Israeli, nao utapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake.
unaona ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu nyinyi Waisraeli, nalo litapewa mataifa, litapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Na hapo mwanzo ameanza kusema jiwe la
Jiwe kuu la pembeni,
jiwe la pembeni, yani jiwe la waashi, yani imekuwa jiwe waliokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni.
cornerstone, jiwe kuu jile.
Waashi ni kina nani? Tutazungumzia katika mada itakayokuja. Na pia vile vile jiwe ni nini ambapo kwamba nini? Sasa Yesu anakuja anamwambia nyinyi Wayahudi ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nalo litapewa taifa lingine. Na ndiposa ukisoma katika taifa lingine, ukisoma kitabu cha Kiswahili Efeso 1 mstari wa 13 utasikia inazungumza nini? Hebu Efeso 1:13 haraka haraka, andiko la mwisho, alafu nikuje katika hekalu hapo nimalizie, alafu nimpe nini, alafu na zawadi yake pia nimpatie.
Hiyo kitabu ya Waefeso, ngoja tuitafute hii maneno ya Waefeso
Haraka Waefeso 1:13.
Waefeso ngapi?
Ndio somo ndio hiyo. Sasa Kiswahili eleza
1:13 Waefeso inasema, nanyi pia katika huyo mumekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, nanyi mmekwisha kutiwa muhuri, na tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye arabuni.
na roho hiyo. Unasikia?
Ile Biblia gani umesoma?
Ada Biblia
Okay, Arabuni. Hebu nione hiyo Biblia.
Asante. Asante, asante.
Yako inasemaje Kizungu?
Inasema hivi, and you were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation.